Bei ya pesa haipandi. Aliye na pesa ni maskini. Anayeuza kitu akipewa pesa ndiye tajiri.
Akafunga ule uza, akasema hili shamba nalinunua kwa pesa yangu naitaka mimi. Ndivyo hivyo simu zilianza kuita, Pastor, hesabu haya ni mashamba mangapi?
Lakini alikuja ili auze shamba, Badala ya kuuza akaanza kununua.
Auze ndio. Akaanza kununua.
Shamba la pili, shamba la tatu, shamba la nne, shamba la tano, shamba la sita.
Ndio. Ndio.
Testimony. Karibu.
Asante Pastor. Mume wangu alikuja hapa, alikuwa na shida ya kuuza shamba. Alikuwa na pesa, akasema ngoja nikimbilie madhabahu niuze shamba. Lakini alipokuja hapa roho ilibadilika. Alikiwa hapa akanipigia simu akaniambia, mke wangu, kuna mtu amenipigia simu kwamba anauza shamba. Nenda ununue hilo shamba na nikija nitakuja naweka sahihi, maana yake mimi ndo niliweka sahihi. Ile na alivyotoka huko akaja, alitoka huko na kitambaa na maji. Alivyofika pale akasaini ile barua na lile shamba lingine lililobaki, akafunga ule uza, akasema hili shamba nalinunua kwa pesa yangu naitaka mimi. Ndivyo hivyo simu zilianza kuita, Pastor, hesabu haya ni mashamba mangapi?
Hizi ni mashamba. Moja. Hii ni tofauti.
Tofauti.
Hii ni nyingine.
Ndio.
Hii ni nyingine.
Ni ndio.
Hii moja,
Ndio, na kwa pesa naitaka yeye.
tatu, nne.
Ndio.
Tuanze kuhesabu mashamba. Moja.
Ndio.
Lakini alikuja ili auze shamba, Badala ya kuuza akaanza kununua.
Auze ndio. Akaanza kununua.
Shamba la pili, shamba la tatu, shamba la nne, shamba la tano, shamba la sita, shamba la saba, shamba la nane, shamba la tisa,
Ndio. Ndio. Ndio Pastor. Ndio Pastor.
10, 11.
Ndio, manake sasa hivi akitaka anaweza akaweka kanisa, shule, kila kitu chote. Manake mimi ameniambia kwamba nije nikwambie umuombee ajenge madhabahu ya Mungu.
Okay. Sasa kuna kitu natamani nifundishe kwa hii itasaidia mtu sawa. Huyu mtu alikuja kufilisika. Kilichomleta kilikuwa ni kufilisika. Haoni thamani. Sasa njia ya kuuza ni huwa ni kufilisika. Badala ya kuuza akapata roho. Hiyo ndio nasikianga mtu anabadilishiwa roho kwa mafundisho na maombi. Anapigia mke wake, fanya hivi, nunua shamba badala ya kuuza. Sasa huyu mtu badala ya kupoteza ameanza sasa ana invest. Now nakushauri, sio utajiri wako uende nayo kwa madhabahu yenu. Ni utajiri wa Mungu wa madhabahu yenu ikufanye wewe kuwa tajiri. Hii nayo imevunja rekodi.
Kuita.
Mnaendelea?
Na bado simu zinaendelea kuita, wanamwambia njoo ununue. Kwa bado anaendelea kupitia tu uzi.
Mwambie babako wa kiroho amesema
Ndio.
pesa ukiweka kwa benki thamani yake hushuka.
Ndio.
Lakini shamba thamani yake hupanda kila mara.
Amina.
Anunue kiwango kile ambacho anataka yeye, hapotezi chochote.
Amen. Amen.
Na kesho nitakufundisha kwamba walio na roho ya ufanisi huwa hawaoni kitu.
Hii kitu huwa haisaidii, haiwasaidii. Walio na roho ya ufanisi hawaoni hii kitu. Huwa wakiipata wanafanya nayo hii kazi. Saa imeenda, niwafundishe tu. Hii kitu si mali. Hii kitu si utajiri. Medium of exchange kwa Kizungu, kwa Kiswahili ni kitu kinachokusaidia kwa kupokea kile unachotaka na kuuza kile unachotaka kuuza. Lakini hii sio mali. Haina kitu cha maana hii kitu. Ndio maana hii serikali inaweza kusema tumeachana na hii, tumetengeneza nyingine, si ndio? Lakini serikali ya Tanzania haiwezi kusema sisi tumeachana na handkerchief. Si yake. Umenielewa? Serikali ya Tanzania haiwezi kusema sisi tumeachana na kikoi, sasa hii tunatumia hii. Hapana, hii ndio yake. Hii inatusaidia kupata kikoi, kupata shamba. Kwa hivyo kuanzia leo ujue hii kitu si utajiri. Utajiri ni ile ambao inapatikana kupeana hii ili upate ile kitu unachotaka. Nirudie. Huwa mkiona hii kitu macho yenu yanafanya hivi na akili inaenda hivi, na mnaua na mnauana, si ndio? Kuhusu hii kitu. Hii kitu haina uhai. Hii ndio kitu bure zaidi, sababu mwenyewe akiamua kuanzia leo hizi hazifanyi kazi, tumetengeneza nyingine, tumewapa mwezi mmoja, rudisheni hii. Usiporudisha hiyo nyingine imekufa. Lakini unaona hii saa hii, hii saa, serikali ya Kenya haiwezi kusema hii saa si nzuri. Hii ni nataka saa, saa si ya Kenya. Imeandikwa the government of Kenya, Central Bank of Kenya. Hapana, hii huenda imetoka Japan ama China. Hii ni yangu, ndio nataka. Nikiwa nataka na yule mtu ambaye ako nayo, mimi niko na shamba na huyo mtu ni Mchina, atakuja kuchukua shamba hapa? Hapana, anahitaji kitu nimpe ambao ni chenye thamani sawa na hii. Sasa tukapewa hii kitu, nipeane kwa Mchina imdanganye ni kitu cha maana, na mimi saa ndio nataka. So yeye atachukua. Hata kama nimeuza shamba, ninahesabu hii kitu. Serikali inasema shamba eka 5 hapa ni hii kitu 20, 20,000 nakupa. Nikishakupa wewe unanipa saa ya thamani 20. Sasa utajiri ni hii, ile kitu nataka ni hii na shamba, lakini hii kazi bure. Nataka ng'ombe, nataka maziwa, siwezi nikakamua hii pesa. So mimi nitakupa pesa nichukue ng'ombe, ng'ombe atazaa, ng'ombe ataongezeka, nitauza maziwa. Nani amekuwa tajiri? Mimi. Lakini nyinyi mkiwa na hii unabadilisha kutembea. Oh my God. Uko na kitu ambacho hakina uhai, hakiwezi ongezeka, hakiwezi ongezeka. Bei ya shamba inaongezeka, ng'ombe anazaa, bei ya saa inapanda kila siku. Ni kweli? Bei ya pesa haipandi. Aliye na pesa ni maskini. Anayeuza kitu akipewa pesa ndiye tajiri. Bei inapanda kila siku. Lakini nyinyi mnafundishwa vitu vingi, mnilipe. Leo mnanilipa. Nawe Mungu akupe miujiza na ishara. Nani mwingine ako na testimony? Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.